Mkutano huu unaohusisha wadau wa elimu na walimu wa elimu ya awali hakika unatusaidia hasa kwa mimi mwalimu kuweza kuzifikisha changamoto ninazokabiliana nazo katika ufundishaji wangu darasani. Mara nyingi haya madarasa ya elimu ya awali kwa shule zetu za serikali yana mrundikano sana wa watoto, idadi ni kubwa. Mfano darasa ninalofundisha mimi lina watoto 150 mpaka 200. Kwa hiyo katika ufundishaji darasa lenye watoto wengi inasumbua hasa katika kipengele cha upimaji. Wale watoto kuwafanyia upimaji mmoja mmoja kwa maili zote sita inakuwa ni shida kidogo. Lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, japokuwa tunachukua muda mrefu, mwezi mzima kuwapima watoto, lakini tunamshukuru Mungu tunafanikiwa. Pia tunashukuru baadhi ya wadau na mashirika mbalimbali ambayo yanatusaidia kutupa elimu namna ya kukaa na darasa kubwa, kulicontrol darasa kubwa. Mashirika hayo ni kama CIC pamoja na CBO, pia kule Mwanza kuna shirika linaloitwa TAEA. Hawa wanatusaidia sana kutupa mafunzo sisi walimu namna ya kuweza kulidhibiti au kuweza kulimudu darasa kubwa. Hicho kimekuwa ni msaada kubwa sana kwetu, lakini changamoto bado tunayo kubwa. Hivyo tunaiomba serikali itusaidie kwanza kuboresha vyumba vya madarasa, kuwe na vyumba vya madarasa vya kutosha, kwa sababu uwiano wa mwalimu mmoja kwa watoto wa elimu ya awali ni watoto 25, lakini utakuta mwalimu mmoja na watoto darasani 200. Hii inakuwa ni ngumu kwa mwalimu kuweza kulimudu darasa, lakini pia kufanya zoezi zima la ufundishaji kwa uhuru na kuonyesha hata umahiri wake. Pili, uhaba wa walimu. Elimu ya awali ina uhaba mkubwa sana wa walimu. Tunaomba serikali ikiwezekana iwaajiri walimu wengi, hasa walimu wa elimu ya awali, ili hata kama vyumba ni vichache, ukiwa na wanafunzi 200, tukiwa walimu watatu au wanne darasani, tutaweza kulimudu darasa na hata wale watoto wakaendelea kufurahia ule ufundishaji. Pia tulikuwa tunaomba serikali iendelee kutoa mafunzo kwa walimu wa elimu ya awali ili nao waweze kupata mbinu ambazo sisi tuliokuwepo kwenye mashirika haya ya CIC na TAEA ambazo tumezipata, nao wenzetu ambao hawako kwenye mradi pia nao waweze kupata. Watafanyaje? Watumie hata walimu ambao wako kwenye mradi wamepata ya mafunzo, tuweze kupita kwa wenzetu wilayani, kwenye kata na mikoa ambayo haiko kwenye mradi, tuweze kuwawezesha wenzetu nao waweze kujua mbinu mbalimbali za kufundisha darasa lenye watoto wengi. Kwa upande wangu mimi naishukuru serikali kwa namna inavyotoa kipaumbele kwa elimu ya awali, kwani wamejikita sana, wametuandalia mitaala, miongozo, lakini pia wanaendelea kutuletea vitabu vya mafunzo ya ufundishaji wa elimu ya awali kwa mwalimu kazini. Hivyo natoa fursa hii kuwashukuru sana serikali, lakini tunaomba mpe kipaumbele elimu ya awali na muweze kutusaidia katika changamoto hizi zinazotukabili.
Changamoto ya madarasa ipo, lakini changamoto ya madarasa inatokana na mafanikio. Mafanikio ya elimu bila malipo ambayo ilimwezesha mtoto yeyote awe anacho baba au mama anacho, wakaweza kuingia shuleni kwenda kusoma, kitu ambacho tulikuwa tunakililia sana. Baada ya wale watoto kuwa wameingia shuleni, sasa kukawa na changamoto ya madarasa. Na changamoto ya madarasa serikali itaifanyia kazi, lakini serikali kwa peke yake haiwezi kuwa fanya kazi peke yake. Ndio maana inashirikisha jamii katika utoaji wa huduma za masuala malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, kwa sababu hili swala ni shirikishi, linashirikisha serikali, linashirikisha wadau wa maendeleo, linashirikisha jamii kuweza kumlea mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo sisi tuna appreciate kwenye swala hilo kwamba kwa umoja wetu tunaweza tukafanya na changamoto zitaisha.
Tuna upungufu wa madarasa. Serikali inaendelea na jitihada mbalimbali za kuongeza madarasa kutokana na ongezeko la uandikishwaji wa wanafunzi wa elimu ya awali. Hadi Machi 2019, katika taarifa zetu, takwimu zetu za ambazo tunachukua, tuna takribani wanafunzi 1,400,200 na wa elimu ya awali. Sasa ukija kwenye ratio yetu ya wanafunzi darasa moja wanafunzi 25, tuna takribani madarasa 60,000 na vyoo ambapo yanapungua katika wanafunzi wa elimu ya awali. Kwa hiyo kwa mradi huu kutujengea madarasa utapunguza, lakini sambamba na mradi huu, kutokana na ongezeko la uandikishaji kuwa mkubwa, Mei mwaka huu 2019 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa bilioni 35 Kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya msingi. Ujenzi huu pia umeenda kwenye madarasa ya elimu ya awali ambapo tunatarajia kuwa na madarasa 3430. Ndani ya hayo madarasa tuna madarasa kama 2800 pamoja na vyoo 5033.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.